Segesa ni miongoni mwa wawezeshaji katika makongamano haya ile ambayo yanafanyika kwenye kanda mbalimbali katika taifa letu la Tanzania. Tuambie ni kwa namna gani amefanikiwa kuhakikisha kwamba kongamano hili linakuwa na mwitikio mkubwa katika kanda hii ya Ziwa, ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni moja ya kanda ambazo zimekuwa na changamoto katika nyanja mbalimbali. Moja kwa moja sasa tumsikilize mwenyekiti wa kanda hii akizungumza na Jibu News TV, nawe mtazamaji wa Jibu News TV. Karibu askofu, mtazamaji anatamani kufahamu kutoka kwako yale ambayo yamefanyika mahali hapa. Karibu.
Asante sana mtangazaji wa Jibu News TV. Ningependa kwanza nitangulie kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo yanafanyika katika kanda hii. Kupitia semina hii ya hili tumeona mwitikio mkubwa na mafanikio makubwa. Na kwanza tutambue ni majira ambayo Mungu ameyafanya katika kipindi hiki kutokana na maombi na hitaji la kanisa kwamba tunataka uamsho mkubwa katika kanisa letu la TAG. Maombi tunayomuomba Mungu yanapelekea kufungua mioyo ya watu na kuwa na mwitikio katika mambo kama haya ambayo tunayaitisha. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kutokana na hali ya kanda yetu kuonekana kwamba mara nyingi haina mwitikio, naweza nikaona kuna sababu kama tatu hivi ambazo zimepelekea. Kwanza, jambo la kwanza ni uhamasishaji. Tumekuwa na uhamasishaji kupitia maaskofu wa majimbo. Tumekuwa tukiongea nao na kuwapigia simu na kuwatumia ujumbe wahamasishe kule majimboni, ili kwamba viongozi wote wa idara, section na wa jimbo na waangalizi wapate kuhudhuria. Na nitumie pia fursa hii kuwapongeza sana maaskofu wa kanda ya Ziwa kwamba wamehamasisha kwa bidii zote na wengine kujitoa hata kuwawezesha wajumbe wao wapate kuhudhuria mafunzo haya. Hiyo ni sababu mojawapo. Lakini sababu nyingine pia, mimi nimekuwa katika safari za uwezeshaji kwenye kanda zingine, na huku mipango yetu ya kuhamasisha huku nilitoa pia maelekezo na mkazo kwa katibu wetu wa kanda, na yeye amekuwa mstari wa mbele sana kuhamasisha maaskofu wa majimbo ili wahamasishe kule. Amekuwa akituma jumbe na message kwa ajili ya kuwahimiza. Kwa hiyo nashukuru sana pia kupitia katibu wangu wa kanda, tumekuwa bega kwa bega na yeye kufanikisha hii, ambaye ni mkuu wa chuo Lisulile, chuo chetu cha Lake Victoria Bible College. Lakini sababu nyingine ambayo naweza nikaiona ni kutokana na ufadhili wa makao makuu. Makao makuu wamebeba pia mzigo mkubwa ili kuwasaidia wajumbe hawa wasilemewe, waje kwa gharama zao nauli na kurudi, lakini wawezeshwe kupata mahali pa kulala na wapate pia chakula katika muda wa siku zote za mafunzo haya. Kwa hiyo uwezesho huo pia umechangia kufanya watu wengi ule mzigo wa gharama kupungua, kwa hiyo kuweza kufika. Kwa hiyo nitumie pia nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wetu wa makao makuu, askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali pamoja na kamati yake. Kwa ufadhili huo pia imechangia kufanya watu wengi wapate kuitikia. Lakini pia napenda tu niweke mkazo kwamba haya ni majira ya Mungu. Tunavyomuomba Mungu, hata nchi ambayo ina ukame, ina jangwa, Mungu anaachilia neema ya mvua. Na ndio maana maandiko yanazungumza ataligeuza jangwa kuwa kisiwa cha maji. Kwa hiyo hata sisi tunaona kwamba kanda ya ziwa ni majira yake pia ya Mungu kuitembelea. Na mimi kama mwezeshaji, labda watazamaji, tunapofanya pia tathmini za ndani pamoja na wenzangu, kitu kimojawapo ambacho nimekiona cha tofauti sana kwenye kanda ya ziwa, tofauti na kule Arusha, tofauti na kule Dodoma, ni ile nguvu ya Mungu ambayo imekuwa ikitembea katika kusanyiko. Yaani kwa mfano tumekuwa na siku moja ya maombi ya masaa 24. Nilishangaa sana kukuta ya kwamba watu wamekamatwa na Roho Mtakatifu na waliomba zaidi ya masaa 3 mbele za Bwana bila kuchoka, bila kujikuta ya kwamba ile flow ya uwepo wa Mungu kukatika ndani yao. Ni kama walishikwa na nguvu za Mungu. Na tumefanya maombi hayo hata katika kanda zingine, lakini wanenaji na wawezeshaji wenzangu wameona kitu cha tofauti sana kilichofanyika katika kanda hii ya Ziwa. Lakini pia jambo lingine la kipekee ambalo katika kongamano hili la mafunzo ya hili la kipekee sana lililofanyika, nimekuwa kwenye kanda ya kaskazini kule Arusha na nimekuwa na kanda na pia kwenye kanda ya Dodoma. Kanda ya Ziwa imefanikiwa pia kuwa na timu ya uimbaji kupitia idara ya mziki na uimbaji. Kuna timu maalum ambayo ilizinduliwa mwaka jana na kwa mara ya kwanza imekuwepo hapa kufanya huduma, na hawa viongozi pamoja na timu hiyo ya kanda ya mziki na uimbaji wanatoka katika majimbo mbalimbali. Wametangulia hapa siku moja kabla, wakawa na muda wao wa liheso, lakini wamefanyika kuwa baraka sana kuifanya semina iwe na uwepo wa Mungu na kusababisha watu kuingizwa katika kuzama katika roho na kuomba katika nguvu nyingi. Lakini pia ninapenda kutumia nafasi hii, tumekuwa na makamu askofu mkuu Dr. Magnus Muiche. Kitu kimoja pia alichokiona ni neema ya ajabu sana ambayo imekuwa juu ya wanenaji. Amesema kwamba nimekuwa nao wanenaji maeneo kama ya Dodoma na wapi, lakini hapa naona kuna neema nyingine ya pekee ambayo Mungu aliiachilia kwa walimu na viongozi wetu. Kwa hiyo Mungu amewatumia kwa viwango vikubwa sana. Sasa kwa tathmini hii, mimi kama mwenyekiti wa kanda hii ya Ziwa naona mambo haya yamepelekea kusababisha kongamano hili liwe na tofauti kubwa na liwe na matokeo haya makubwa na Mungu kutenda mambo mengi sana. Na tumekuwa na muda pia wa maombezi. Tumeshangaa sana hapo kwenye maombezi, kuna watu wengi sana wameponywa. Na mimi kama mwenyekiti nimepewa ushuhuda na mchungaji mmoja ambaye alikuwepo kwenye kongamano hili. Alikuwa na mdogo wake amemwacha nyumbani, alipotea, na alipotea kwa nguvu za giza, alichanganyikiwa akapotea. Alileta lile hitaji kwenye kongamano na tukafanya maombi, na alikuwa hajulikani yuko wapi, lakini nguvu ya maombi ilimkamata kule aliko, na yule kijana akapatikana na akafunguliwa na akarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo haya mambo yanatia moyo kuonyesha ya kwamba Mungu amekuwa katikati yetu. Nafikiri ndugu mtangazaji, mambo kama hayo yanaweza yakaonyesha mafanikio haya yametokana na vyanzo hivyo.
Pengine sasa imeonyesha kuwepo kwa mwamko mkubwa sana, uamsho mkubwa sana. Ni nini cha kuambia hawa wajumbe ambao wanaondoka katika semina hii huku waendako, nini cha kuambia?
Asante sana. Kwanza pale tulipokuwa tunafundisha, mojawapo ya mkazo ni kuwaomba hawa viongozi wa majimbo na viongozi wa section wa idara zote pamoja na waangalizi wa section kwamba haya mafunzo walioyapata wakayafundishe pia kwa watu wao. Kama wewe ni kiongozi wa idara, utafute namna, kama ni kijimbo, uwapate walio chini yako, uwapelekee haya mafunzo ili tupate uelewa mmoja na tupate kushikamana katika utendaji. Tunaamini pia katika kauli mbiu yetu na kama maandiko pia yanavyosema kwamba kwa umoja na kwa pamoja mtatenda makuu. Kwa hiyo haya mafunzo yakishuka kule chini, tunaamini ya kwamba yatakuwa na impact kubwa. Hayo ndiyo maombi yangu kwa wanasemina wote waliopokea mafunzo haya, wakashuke kule chini, wafundishe watu wao, ili wote tuone moto huu na uamsho huu unaenea katika kanda nzima ya Ziwa.
Hayo ndiyo maombi yangu kwa wana semina wote.